Ni saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote ulipo, natumai siku yako hii ya kwanza ya mwezi wa Januari 2025 inakupeleka vyema kabisa kufikia alasiri hii. Hujambo na karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN kuarifu na baadhi ya taarifa ambazo tunazozifuatilia hivi sasa. Kwanza kabisa, heri njema ya mwaka mpya 2025 kutoka hapa kampuni ya Standard Group na KTN. Baadhi ya Wakenya waliukaribisha mwaka mpya 2025 wakiwa kanisani kwa kuomba na kushangilia nyimbo za Injili. Viongozi wa dini katika makanisa tofauti walitumia fursa hiyo kuwahimiza waumini kuomba na kuwa na matarajio ya mwaka wenye mafanikio. Wakenya wamehimizwa kudumisha amani na kuwaheshimu viongozi wao.
Na tufanye mambo yale ambayo Mungu ametupatia tukiwa na hili tumaini. Tufanye biashara zetu, tufanye kazi mahali tumeajiriwa with our hope and faith lifted to God and to no other. Maana yeye ndiye msaada wetu. I want to wish every Kenyan and every member of our church a blessed new year 2025. Praying for you that God will favor you in a great way in this new coming year.
Let us pray for this nation, and we are looking forward for a better Kenya in future. 2025 will be our year. Let's continue praying for Kenya, and let us continue also holding it to each other and encouraging each other. And to our young people who have stood up, the only weapon that we need now, go and take your votes this time so that you can vote the people of your choice during the time when the voting comes.
Huku hayo yakijiri, Rais William Ruto kwa mara nyingine ameahidi kuzingatia